Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wana mikwara mizito sana. Sasa unafahamu mambo yake mengi sana ambayo amekuwa akiyafanya. Amekuwa hapendi kuchukulia poa poa, unaona eh? Ni lazima atawekeza nguvu ya promotion, pesa na kila namna tu ili jambo lake liwe kubwa.
Ndio.
Sasa unakumbuka kuna siku tuliweka story hapa kuhusiana na yeye kutangaza kutoa video mbili kwa mpigo, yani video mbili zinatoka kwa mara moja. Though hakuandika tarehe ngapi atatoa, aliandika tu kwamba my next hours, kwa maana masaa yanayofuata, na haikuwekwa wazi kwamba ni masaa yapi, whether ni idadi ama ni vitu vingine kama hivyo. So watu wengi wakawa na maswali mengi kwamba Harmonize mbona kama kachelewa hivi, kadanganya na nini, hizo video mbili mbona hazijatoka?
Ndio.
Sasa leo ameposti video kwenye akaunti yake ya Instagram, na ukiangalia hii ni noma kweli kweli, yani video ambavyo anaonekana na nini, mkwara fulani hivi, alafu ni kama kuna sehemu kulikuwa kuna mlipuko umetokea na kuna majengo ambayo yamechakaa baada ya mlipuko huu.
Mortal Kombat.
Tushaona mambo haya kwenye movie sana, unaona?
Terminator hiyo.
Yes. Sasa amepost hiyo video alafu akaandika no more music videos, movies only. Jumamosi tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2020, yani tukitoka Mwembe Yanga tu saa 2 usiku, tell them Jesh he is coming. Unaona? Kwa maana ya kwamba sasa hivi hafanyi videos za muziki tena, ni movie pekee, unaona eh?
Yize.
Yani ni mwendo wa movie tu, hakuna masuala ya videos za muziki ambazo zimezoeleka, lakini yes, ina maana ame upgrade, unaona eh?
Mwendo wa movie tu. Ameenda extra.
Kwa hivyo anatangaza kwamba Jumamosi baada ya show yake ya Mwembe Yanga ambako ataenda kule kwa ajili ya Sayona Twist, na ameweka wasanii wengi wengi tu, anasema kwamba ataachia video hizo saa 2 usiku.
Umesema kwamba mara nyingi katika shughuli zake au akiwa anaandaa labda laise kutoa ngoma, waga achukulii masiara.
Yeah, achukulii poa kabisa.
Anawekeza nguvu, muda na ubunifu.
Yeah.
Mimi nakumbuka juzi kati hapa alipost akasema kwamba masaa machache anaachia video mbili ndani ya siku moja. Sasa nilipenda ile pale caption yake na ile picha kwamba Saibogi macho ya paka.
Macho ya paka.
Na huyo ni jambazi kuu kwenye movie ile ya Van Damme ya zamani kidogo, nimesahau jina lake. Lakini unaona kabisa ni mtu ambaye anapoamua kufanya promo ya vitu vyake waga si mtu wa kuchukulia vitu kwa masiara, na anawekeza muda vizuri ili kuweza pengine kumteka yule shabiki kusubiria kwa hamu, labda hamu anakuja na nini.
Kirahisi rahisi, yeah.
Kwa hiyo katika hili hapo unaona kabisa mazingira alivyo, ile scene pale kama movie fulani hivi, magorofa fulani, koti kubwa. Kwa hiyo inaashiria kabisa ni kitu ambacho pengine kitakuwa kikubwa sana, na labda nahisi itakuwa ni intro ya nyimbo hii, video yake, yani labda inavyoanza au inavyoishia itaonekana kama hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu poa kabisa kuwa na ubunifu kama huu, kuweza kuweka mazingira pengine ya kumfanya shabiki kuwa na hamu ya kusubiria kwamba msanii wangu anakuja na nini sasa hivi. Unajua watu wengi wana hamu ya kuona hizo video mbili ndani ya siku moja.
Yes.
Kuna nini ndani yake humo?
Sawa, kama yeye mwenyewe anavyosemaga kwamba hapigi ngenga sijui pesa anayo, unaona?
Pesa anayo.
Unaweza kaelewa kutoa video mbili kwa mpigo ni hela nyingi sana. Sasa hivi watu wanashoot video kwa bei ghali sana, bei ya gharama sana. Plus matanuzi yake na mambo mengine mengi sana, unaweza kuona kwa kiasi gani pengine anafanya uchakavu wa pesa, yani pesa anaitumia vilivyo. Of course anafanya hivi kwa sababu ndo kazi yake na anajaribu kuwekeza nguvu na fedha na akili yake vile vile kwa kiasi kikubwa. So big shout out sana kwa Konde Boy kama mwenyewe anavyojiita Jeshi, na hapo chini anasema kwamba waambieni Jeshi kasema, unaona eh?
Kazungumza tayari.
Yes, au sio?
Unajua bwana, kitu kimoja ambacho nimekiona ni kwamba unajua katika kazi ya mziki siku zote mambo kama hayo yanatakiwa ili uweze kumfanya shabiki au mziki usogee.
Yeah.
Yaani usichukulie vitu kirahisi rahisi. Yaani tengeneza mazingira ambayo utawafanya watu yani waone kabisa kuna utofauti, watu wakuzungumze, watu wapende kuwa na hamu ya kujua labda nini ambacho kinakuja kwa msanii. Kwa hiyo kwa Hamo kama vile ameweza kuifanya hiyo yani huu utaratibu wa kufanya watu kuwa na wanamzungumza, lakini pia kuwa na hamu ya kujua nini hasa, kuwashtua watu, maandalizi mazito.
That's right. Yeah.
So heshima kubwa sana kwake.
Sawa, tunamuongeza jina lingine hapa, Mr. Mikwara, Mikwara Mizito.
Mr. Mikwara Mbwembwe.
Unajua tena mzee wa mbwembwe na nini. Una mtazamo gani pengine? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Na cha mwisho, mbwembwe bila beregwa haziendi.
Aha. Ah, sawa, ndo nini sasa hiyo?
Beregwa ni hela. Yaani mbwembwe bila beregwa haziendi.
Ah, bila mtonyo. Sawa.
Ehe.